Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, kama nilivyoelezea katika video iliyopita kuhusiana na vitu ambavyo Harmonize sasa hivi amekuwa akivifanya kwa juhudi zake zote ni kuhakikisha tu kwamba anarudisha mapenzi kati yake yeye na Kajala kwa namna moja au nyingine, ambapo inaonekana kabisa kwamba ni dhahiri shahiri kwamba Harmonize anataka kurudiana na aliyekuwa mpenzi wake hapo awali, namzungumzia Kajala Masanja. Na issue ambayo ilisababisha wawili hao bwana kuachana ni kwamba Harmonize alikuwa anataka kudate na Paula, at the same time alikuwa yuko katika mahusiano na mama mtu ambaye ni Kajala. Issue ilikuwa very messy, lakini mwisho wa siku wakaachana na kila kitu kikawa kimepita. Lakini tukamwona Harmonize akiwa yuko katika mahusiano na Brianna, and then sasa hivi ghafla tu tukaona Harmonize ameweka kwenye bango kwamba ameweka kwenye bango picha yake yeye na Kajala, akaandika lovers na vitu vingine kama hivyo, ambapo na sasa hivi tunamuona Harmonize amekuwa kama vile akililia penzi kwa Kajala kwa namna moja au nyingine. Na moja kati ya juhudi ambazo amezitumia Harmonize kuhakikisha kwamba hilo swala lake linafanikiwa ni kumuomba msamaha kwanza Paula. Bwana, kama unakumbuka vizuri kwa jinsi situation ilivyokuwepo hapo awali. Kwa hiyo Harmonize ameanza kumuomba kwanza radhi Paula kwa vyote ambavyo vimetokea, na nimekusomea ujumbe ambao ameuandika Harmonize kumuomba radhi Paula katika video iliyopita. Yaani kwamba Harmonize bwana ameomba radhi Paula, ujumbe ulikuwa ni wa Kiingereza, ujumbe mmoja mrefu sana, na amezungumzia vitu vyote ambavyo vimetokea. Lakini pia vile vile amerudi tena kwa Kajala sasa kumuomba pia Kajala mambo yakae sawa. Amemuomba msamaha Kajala na pia vile vile amemuomba mpaka Mungu asaidie swala hilo, kwamba sasa hivi ndio maana anasema kwamba kama nilivyoelezea hapo awali kwamba Harmonize anaonekana anateseka, analilia penzi kwa Kajala Masanja. So kuna posti ambayo ameiweka Harmonize juu pale katika Insta story yake, ameandika kwamba "Frida, take me back, I'm sorry." Maneno hayo, "Frida, take me back, I'm sorry." Sasa hii Frida sio kitu cha kushangaza kwa sababu tunafahamu kwamba Kajala anaitwa Kajala Frida, yani Frida ndiyo jina lake halisi kabisa. Kajala anaitwa Frida. So Harmonize amemuita Kajala kwa jina lake halisi kabisa la kwenye vyeti, jina la serikali la kiserikali ambao ni Frida. So hapa Harmonize ameandika "Frida, please take me back, I'm sorry", yani akiwa anamaanisha kwamba Frida, naomba unirudie, nisamehe. Alafu pia vile vile kuna ujumbe mwingine ambao ameandika kwamba "God bring back my family please", akiwa anamaanisha kwamba E Mungu, naomba uirudishe familia yangu tafadhali, ambapo hii pia ni issue ambayo inaonyesha kabisa kwamba Harmonize anatamani arudi, yani familia yake irudi kama ilivyokuwa hapo awali. Nikisema familia yake anamaanisha kwamba yeye, Harmonize, Paula pamoja na Kajala. Hiyo bwana ndo ilikuwa familia yake na hivyo ndivyo walivyokuwa wanaishi hapo awali. Na pia vile vile ni kwamba Harmonize bwana alishaanza tokea jana akisema kwamba waga anaonekana anacheka, lakini inafahamika kabisa kwamba hana raha. Japokuwa anaonekana anacheka lakini hana raha. Bwana, hiyo ni issue ambayo Harmonize aliposti kuanzia jana. Fukuto lilianzia hapo na mpaka leo hii amekuwa akiendelea kuomba radhi kwa Kajala kwa vitu vyote ambavyo vimeshawahi kutokea hapo awali. So this time around ni kwamba bwana Harmonize ameendelea kuzungumza mambo hayo, lakini pia vile vile kitu kingine ambacho amezungumza ni kwamba amemuomba Mungu kwamba arudishe familia yake. Kama unakumbuka katika video iliyopita nimeelezea kwamba hawa walikuwa wanaishi kama familia na Paula alikuwa anamuita Harmonize baba, yani paps, na vitu vingine kama hivyo. So baada ya kumwomba msamaha Paula, amemwomba pia msamaha Kajala kwa kuandika hivyo kwamba "Frida, take me back, I'm sorry." Na pia vile vile amemwomba Mungu. So page ni nyingi sana kiukweli zimeandika kuhusiana na hilo. Ngoja tuangalie hapa hizi pages na wameandikaje. Kuna mtu hapa anasema bwana, au kute washarudiana wanatuvuta tu. Okay, huyu anahisi kwamba Kajala na Harmonize wamesharudiana. Kama kipindi kile unakumbuka kipindi ambapo Harmonize alivyokuwa anatunga mpaka wimbo ule wa Kama Unamjua Mtaje, alikuwa inasemekana kwamba alikuwa tayari yuko katika mahusiano na Kajala wakati wimbo ule unatoka. Okay? Lakini pia vile vile kuna mtu mwingine anasema bwana Frida, simuonee huruma bosi wa watu lakini okay. Kuna mtu mwingine hapa ameandika, huyu ni Nick Masola, anasema bwana ila Hamo ana vituko kweli kweli. Kuna mtu mwingine anasema bwana Harmonize amtaka Kajala.
Amtaka Kajala na kumwomba msamaha ili arudi. Tunga sentensi kuanzia na Brianna. Mambo hayo. Huyu ni habari trending ameandika hivyo, amesema kwamba Harmonize amtaka Kajala na aomba msamaha ili arudi. Tunga sentensi kuanzia na neno Brianna, kwa sababu tunafahamu kwamba Brianna, mahusiano ya Brianna na Harmonize yameishia hewani hewani, yana hang hang. Hatujajua kwamba wameachana au vipi. So kuna mtu hapa amekuja amecomment amesema bwana foa inamfanya mtu akumbuke mpenzi wake wa zamani ili kutaka kuizima. Okay? Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana nini shida sasa? Samtafute ili wamalize tofauti zao. Bwana, kuna mtu mwingine amesema bwana Harmonize ni tapeli wa mapenzi. Why now decided to cheat Brianna and leave scammed you. Huu ni ujinga. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana mimi naona warudiane tu. Warudiane tu, hakuna ubaya. Okay, Harmonize kapigwa na kitu kizito. Chezea dhungu wewe ndo ukome kuvamia vamia wazungu pori. Ameandika hivyo. Kuna watu wanasema kwamba Harmonize amepigwa na kitu kizito, watu wanahisi kama vile amepigwa ndele bwana. Mbona kama kijana karogwa au ndo mapenzi? Huyu anaitwa Christian RW04 ameandika hivyo. Bwana Brianna kampiga mtu na kitu kizito huko. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana naona kimeumana. Okay, watu wanadai kwamba Brianna bwana, inawezekana kwamba Brianna bwana amemtema vibaya sana Harmonize kiasi kwamba mpaka amemkumbuka ex wake. Okay. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameposti kwamba bwana kwani Kajala hamuoni brother anavyoteseka au alafu vipi kuhusu Brianna? Okay. Kuna mtu mwingine hapa Bongo, huyu ni Bongo Trending Habari ameandika kwamba bwana au ukute washarudiana ile wanatuzuga tu. Huyu naye amekuja kuandika hivyo hivyo mpaka anachanganyikiwa. Huyu ni official mtani. Kuna mtu mwingine anasema mbona kama vile Makonde yuko serious na hii issue. Watu wanaona kabisa kwamba Harmonize kweli yuko serious na swala zima la anataka kweli warudiane na Kajala, mambo yawe kama yalivyokuwepo hapo awali. So hivyo ndivyo hali ilivyo kama nilivyokuonyesha na kama nilivyokuelezea ni kwamba Harmonize bwana sasa hivi yuko katika wakati mgumu sana, anajitahidi kuhakikisha kwamba mapenzi yanarudi kati yake yeye na Brianna, sorry, kati yake yeye na Kajala. Na watu wengi sana kiukweli wanalifuatilia hili swala kwa ukaribu, tuone response ya Kajala itakuwaje, kwa sababu mpaka hivi sasa Kajala bwana hajajibu chochote tokea Harmonize akodi bango, tokea Harmonize aanze kuomba msamaha, tokea Harmonize aweke posti takriban 6 au 8 kama sikosei, kupitia Insta story yake ambazo zinamhusu Kajala kumuomba msamaha warudiane. Kajala hajajibu chochote. So utalifuatilia ile swala kwa ukaribu ili tujue Kajala atasema nini au ana lipi la kuzungumza kuhusiana na hii situation, kwa sababu mpaka Harmonize ameamua kutumia mitandao ya kijamii ujue kabisa kwamba message hazijibiwi, simu hazipokelewi, mablock kila sehemu, Instagram, WhatsApp na kila sehemu. Ndio maana ameamua atumie mabango na kurasa yake ya Instagram. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.